Siku moja miaka kadhaa nyuma nilikuwa niko na rafiki yangu mmoja, akawa kila siku nasikia mshikaji ananiambia, anasema ngoja nitulie mwanangu nitizame Now You Know. Nikawa kama jina fulani hivi ambalo linanivutia yani, bila kujua ni nini basi ambacho mshikaji wangu anakuwa anakizungumzia. Siku moja nikaungana na mwamba mshikaji wangu, jamaa wangu mmoja hivi kutazama You Now You Know, ndio nikamwona kijana mmoja anaitwa JONIJOO, that's my name, na alikuwa anahojiwa siku hiyo, alikuwa mshikaji wa kuitwa Hemedi PhD, one of the favorites actor kutokea kwenye Bongo Movie pamoja na kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kutoka nyumbani Tanzania. Sasa bana, nilitizama interview nzima, ilipoisha nilivutiwa kurudi nyuma kutazama interview zote za nyuma. Da, naweza kusema zilikuwa ni interview za kihuni fulani hivi, ila ni zenye madini ya maana sana katika sehemu ya muktadha ambao JONIJOO alikuwa anaufanya kwenye sehemu ya show ambayo yeye alikuwa anaifanya back on that day. Nilivutiwa kiukweli zaidi na uwezo wa utangazaji wa kijana mwenye muonekano wa kipole ila mwenye lafudhi fulani hivi ya kihuni, ila mwenye upeo fulani hivi mkubwa wa kunyambua mambo na mwenye mvuto wa maana katika utangazaji wake katika sehemu ya mambo ambayo alikuwa anayafanya is JONIJOO anakuambia that's my name my nigga. So sehemu ya tagi kubwa ambazo zilikuwa zinaendelea kufanyika kwenye session ya mtandao wa YouTube zilionekana kuwavutia watu wengi sana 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 katika aina ya utangazaji wa mwamba JONIJOO, that's my name. Alikuwa anaitwa JONIJOO, babako CEO, kizazi jeuri, Loki Nene, tukae humo. Ni majina kadhaa ambayo yaliweza kumtambulisha katika sehemu ya tagi ambayo alikuwa anaifanya kwenye kazi yake ya sanaa katika masuala ya utangazaji wakati huo alipokuwa kwenye kituo cha habari cha Times FM kutoka Dar es Salaam. Jamaa alijitengenezea umaarufu mkubwa sana na naamini kila msanii alikuwa anatamani kuwa sehemu ya kuhojiwa kwenye Now You Know. Alikuwa anatulia sehemu ya kawaida sana kwenye kimeza fulani hivi akiwa ameshika maiki fulani hivi, maiki yake ya kawaida sana, ila mdomoni jamaa alionekana kutema madini ya maana sana. Ubisho wa wasanii hawakuvimba, walijishusha na mwana alikuwa anawachezesha vile atakavyo kwa ajili ya kuweza kutengeneza thamani ya mahitaji ya kile ambacho yeye alikuwa anakihitajia. Sasa achana na zile interviews, ila JONIJOO, ila mwana alikuwa na intro fulani hivi za kibabe sana yani, na nilivutiwa sana na short story ya wimbo wa UEFA Champions League, kuanzishwa kwa YouTube, kuanzishwa kwa Instagram na kuhusu chanzo cha neno hello ambalo wengi tunalitumia katika eneo la kupiga simu, tunasema hello bila kujua chimbuko la neno hilo ni nini ambacho kilikuwa kinazungumzwa katika zaidi ya eneo moja, kwa ambao unaendelea kufuatilia kwa sasa kupitia hapa kwenye YouTube channel katika mazingira ambayo yapo right now, si ndio eh? Sasa ujue katika mazingira ambayo yameendelea kuwepo, that is a JONIJOO, kijana ambaye yuko very unique kwenye kazi zake. By the way, nimeamua kumtengenezea pia hii tag kwa ajili ya kuweza kutambua thamani ya makubwa ambayo yeye ameendelea kuyafanya kwenye kazi yake ya sanaa ya utangazaji. Sasa siku moja baada ya kutoposti muda mrefu, watu wakajiuliza, hivi JONIJOO atakuwa ameenda wapi JONIJOO? Mwisho wa siku JONIJOO yuko wapi? Hatimaye bana, kuna siku moja tukaona short clip moja kama movie la kivita hivi, short ikiwa imepigwa na Lukambo Official, alafu kuna kijana mmoja hivi anasogezewa mic na star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz na kuambiwa yo my boy go make me proud, na hakuwa kijana mwingine bali JONIJOO ambaye uchogo fulani hivi wa kichwa chake ulinifanya mimi kuweza kumtambua kwa urahisi ni nani ambaye anakwenda kusajiliwa ndani ya 88.9 Wasafi FM Dar es Salaam. Yes, yes, yes. Tukaja kumpata kwenye kipindi kinaitwa The Bartender, moja kati ya vipindi bora vya TV bora zaidi kwa upande wangu, na sasa ni kipindi ambacho kinafanya vizuri sana pale Wasafi TV na hata nje ya Wasafi TV. Route ya utazamaji inatajwa kuwa ni moja kati ya tagi kubwa sana ambayo inatoa mazingira bora zaidi ya kuweza kutoa tathmini ya ubora wa kipindi cha Block 89 kutokea 88.9 Wasafi FM Bongo Dar es Salaam, Dar es Salaam. Raha ya JONIJOO mweke sehemu moja mwanangu, au sio? Ukitaka kumtizama ubora wa JONIJOO, mtume vitani peke yake. Ukimpa wanajeshi au maaskari wengine unamtoa mchezoni mwamba.
Lakini ukimweka vitani peke yake mwamba anakupa kitu fulani hivi very unique, na ndio maana sasa hivi kipindi cha Block 89 kinaonekana kama kuzingua, na ndio maana washikaji wameona ni busara pia kuweza kumrejesha JONIJOO kwenye kipindi cha Block 89. Wakati huo This is Alia akienda kwenye kipindi cha Refresh cha Wasafi TV na JONIJOO akibakia kwenye kipindi cha The Bartender. Itizame The Bartender, one of the favorite TV show kwa upande wangu mimi ambazo nazitizama zaidi, na ndio maana binafsi mimi nasema JONIJOO ni usajili bora zaidi ambao Diamond Platnumz aliufanya pale Wasafi Media, ukiachana pia na usajili ambao ameufanya kama wa Maulid Baraka wa Kitenge, usajili kama wa Lil Ommy na wengine wote ambao waliweza kusajiliwa kupitia Wasafi Media. Lakini JONIJOO kwangu unabaki kama ni usajili bora zaidi Wasafi Media kutokana na sehemu ya tag ambayo Mwamba alikuwa anaifanya katika mazingira zaidi ya eneo moja. Kwako unaamini JONIJOO ni usajili bora zaidi Wasafi Media na nini ambacho nakizungumzia? Naomba ujumbe wako wa comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Tutishe kwa pamoja wana, au sio?